Maandalizi ya wakuu wa nchi za Afrika kuhusiana na ajenda ya rasilimali watu yanaendelea katika ukumbi huu wa JNICC. Kama jinsi mnavyoshuhudia ni kwamba tumejiandaa kuwapokea wakuu wa nchi tukiwa na dhamira kubwa kabisa ya kuionyesha Tanzania nini ambacho tunaweza kufanya kwa lengo mahususi la viongozi wetu hawa kutujadili na kutuonyesha jinsi ambavyo Afrika iko tayari kwa ajili ya kutransform maendeleo ya nchi za Afrika. Ndani ya JNICC tunachokifanya sisi ni kuhakikisha ya kwamba maandalizi yanayohusiana na ukumbi, maandalizi yanayohusiana na vifaa vya kutafasiri lugha. Tunaamini Afrika ina lugha za aina nyingi, lakini ndani ya ukumbi huu tuna vifaa vya kutafasiri na tuna watu ambao wamekuja kutoka sehemu mbalimbali kuwezesha lugha hizi kuweza kusikika katika bara zima la Afrika. Tumefanya maandalizi mengine ya kuhusiana na ukumbi ikiwemo huduma za dharura za afya, zikiwepo huduma za dharura za moto, lakini pia kwa kuzingatia ya kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa mwenyeji. Tunatoa wito kwa Watanzania wenzetu walioko katika mkoa wa Dar es Salaam na mikoa ya jirani waweze kuja kushuhudia maonesho mbalimbali na pia kuweza kuonyesha baadhi ya biashara zinazoendeshwa hapa nchini Tanzania. Pale nje tuna mabanda maalum kabisa kwa ajili ya maonesho hayo, na tunatoa wito kwa Watanzania wengine waweze kuja kushuhudia hii. Lengo mahususi ni kuionyesha Tanzania, kuionyesha Afrika ya kwamba JNICC ndani ya Dar es Salaam na AICC katika mji wa Arusha tuko tayari kuendelea kuhosti mikutano kama hii katika nchi ya Tanzania. Karibuni sana Watanzania wenzetu mtakaopata nafasi ya kuja kuwakaribisha na kuonyesha nini Tanzania inaonyesha katika ulimwengu wa uwekezaji, kilimo na sekta zingine mbalimbali, ili hawa wakuu wa nchi wanapoondoka hapa wakaongee na taasisi zao kwamba Tanzania iko tayari, Afrika iko tayari. Karibuni sana.